Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Uongozi wa klabu yekundu wa Msimbazi Simba umeweza kutambulisha rasmi muda mwafaka wa kuwatambulisha wachezaji wawili hatari kwelikweli. Wawili wachezaji hao ni tishio, pia ni utegemeo kutoka katika timu zao. Nazungumzia Feisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest, mchezaji wa klabu ya Azam FC ambaye ni tishio kwa sasa hivi, pia ni mchezaji ambaye ni tegemeo kwa klabu ya Azam FC, pia ni mchezaji ambaye ameibukia kwa spidi kwa kweli mara baada ya kiwango chake kupoa kwa kipindi kirefu. Mchezaji mwingine ni Pacome Zouzoua, mchezaji wa Young African, mchezaji ambaye alikuwa akitajwa na yeye kutua katika klabu ya Simba Sports Club, lakini mshahara wake ulikuwa ni mkubwa ambao alikuwa akihitaji na dili lake liliweza kuonekana kama limegonga mwamba. Sasa mchezaji huyu kuungana na Feisal Salum kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hizi imekuwa ni gumzo kwa kweli kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya klabu ya Simba Sports Club kuweka wazi nia yao ya kuwatambulisha wachezaji hawa kwa mkupuo na kufanya baraa zito katika klabu ya Simba Sports Club pamoja na uongozi wa klabu ya Simba Sports Club na kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club ambao walikuwa wakisubiri utambulisho mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ni mwaka kuhusiana na taarifa hii nzito kwa kweli ya usajili mpya ndani ya klabu ya Simba. Tuandikie maoni sema section kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.